Sasa lile swali lenu Zari kaamua kuja na majibu yake, eti mbona King Bae haonekani town? Bwana, unalitizama Tinga na Malimoko kwa vijana GOSSIP Gospel Lock, yani the way ambavyo una subscribe pia kupitia maandishi mekundu hapo chini, lakini pia una turn on notification kengele, hiyo ndio tiketi yako ama kiingilio chako cha uhakika kabisa kupata yale mazuri yote ambayo wajanja wengine town wana enjoy kutokea hapa kwetu Gospel Lock. Na pia nimekuahidi mara kadhaa kwamba kitu chochote ama mchongo wote pia ambao utakuwa na mhusu Zarina Hassani, mimi siwezi kucheza nao mbali bwana. Sasa mmekuwa na maswali mengi sana, unajua wabongo bwana, sisi sijui Mungu atupe nini, lakini maswali yamekuwa mengi sana. Leo Zari amerudi na jibu. Nakumbuka mambo ya Ramadhani na nini, lakini pia Zari mwenyewe alisema sababu ya kuto kumuonyesha mtu mzima King Bae kipindi cha Ramadhani ni kwa sababu alikuwa kwenye mfungo na hakutaka kabisa kujihusisha na mambo ya kimapenzi, yani yale kuyaweka hadharani. Lakini pia maswali yakawa ni mengi sana kwamba eti inawezekana vipi kutuambia sisi kwamba hutaki kumuonyesha kwa sababu upo kwenye mfungo na wakati bado hamjafunga hata ndoa na nini, so haina maana nzuri kuzini eti kisa tu mfungo umeisha. So maswali yakawa mengi sana, lakini pia wapo watu ambao walikuwa wanaamini kwamba Zari ameamua kumficha King Bae eti ni kwa sababu tu Diamond Platnumz ameshuka South Africa. Eh bwana, sasa hapa sijui tuishi na lipi, kwa sababu watu wengi mlikuwa mnatamani Zari mwenyewe amposti King Bae kipindi ambacho Diamond Platnumz yuko South Africa, ili muone kwamba hakuna unafiki wowote ambao unaendelea. Lakini pia Zari na Diamond Platnumz, je, kwenye mahusiano yao wamekaa vipi? Yani mlitamani kuona pia King Bae anakuwepo zile moment ambazo walikuwa wanakutana Zari na Diamond Platnumz, unajua. Lakini pia Zari mwenyewe akiwa na familia yake, kumuona King Bae ilikuwa ni story pia. Lakini anyway, Zari bwana kaamua kukata utepe, sijui niite hivyo ama ameamua kuvunja ukimya, na kipindi ambacho ameposti bado ameacha maswali yamekuwa mengi sana. Nimeona kwenye hii picha maswali yamekuwa mengi sana, watu wanajiuliza kwamba Zari kama unatuchezea hivi, kwa nini iwe leo? Kwa nini muda wote wakati Diamond Platnumz yuko SA hukutupostia dada? Nini kilikuwa kinaendelea? Lakini Zari kama mtu mzima ameona hizo haziwezi kunisaidia, cha msingi mimi naheshimu hisia zangu na kile ambacho nakifanya. Lakini pia wengine wanasema labda ni hasira baada ya kuonekana kama Diamond Platnumz kuna mwanamke mpya ambaye anakuja naye, hizo Zari naye ameamua kurudi kwa King Bae, mimi sijui. Afu pia King Bae bwana, unajua watu wengi walikuwa wamfahamu ile nature, yani ile kumsogeza kwa ukaribu, sijui niite, yani picha zake nyingi unakuta kama kajificha hivi au yuko nyuma ya Zari afikala ki selfie fulani hivi bwana. Na lile pozi ambalo nilikuletea kipindi fulani hapo katikati, mkasema anapenda sana kumkwida Zari. Unajua kumkwida maana yake ni unamwekea mtu mkono shingoni, anakaa unakaa nyuma yake kama unamkaba fulani. So nikaona raia pia kama mmemind, mnaona huyu jamaa hii pose lake vipi, mbona kama anataka kutuia boss lady hivi. So akawa kama anajificha fulani, lakini Zari amechukua ama ametumia ujasiri wake kuposti picha ambayo King Bae kama King Bae anaonekana vizuri tu kwa ukaribu, sura iko wazi, kila kitu kinaonekana, halafu aone maneno yataanzia wapi. So this one wataalamu wanaitwa this gonna thing, bwana ameamua kufanya hivyo na inaonekana, mimi naweza nikasema sasa ile serious kwa upande wangu kwamba nahisi kama Zari anaweza akaishi vizuri na wakadumu na King Bae kwa sababu amekuwa naye muda mrefu. So naona moment zimekuwa nyingi, anaishi naye muda mrefu, wana zile picha na nini. Wangekuwa tu wa kuachana wangekuwa wameachana, unajua siku za nyuma, lakini wamekuwepo pale siku zote wakiwa pamoja, wakiendelea kuonyeshana mapenzi yao wao kama wao. Kwa hiyo hii inawezekana kabisa wakawa ni watu wenye akili timamu na wakadumu. Na unajua King Bae sio mtu wa drama drama. Angekuwa mtu mwingine angejibu yale mashambulizi pale katikati kwamba eti haonekani tu kwa sababu Diamond Platnumz yuko South Africa. Hapana, angejibu, lakini jamaa alikausha. Unajua zile hizo kidogo zinahitaji moyo na mwanaume ambaye unajua kukaza. Kwa mtu mwingine angeamini huenda mtu mzima Chibu labda anafanya vitu fulani pale kati, angejitokeza mapema kabisa kukata vilimilimi vya TZT Tanzania kutokea 255 Tanzania. Zarina Hassani leo katu prove wrong, ametupostia jibaba ama mtu mzima King Bae kama King Bae. Bwana, afu again tena tuone tunaanzia wapi, lakini mi King Bae nimemposti, so kuna jingine bwana, dropisha comment yako hapo kupitia comment press down, mi nitapitia nayo, lakini pia Nitahakikisha na reply kama itatakiwa kureply, kama haitatakiwa basi nitakausha, lakini nitaifanyia kazi. Hiki ndicho alichokifanya Zarina Hassan. Wale mliokuwa mnataka kupostiwa akawapostia. Time kama amechelewa is up to yeye na wewe ambao ulikuwa unataka posti kipindi ambacho Diamond Platnumz yuko South Africa. Maybe alikuwa anamlindia heshima, si tutajuaje bwana. Kesho mimi naamini ndio ile siku ambayo